Nilikuwa ninaomba kwamba tutafakari mambo kadhaa ambayo wengi labda kwa namna moja ama nyingine wanaogopa sana kuyazungumza. Wanaogopa sana sana sana, yaani hofu imetanda, wanaogopa sana, lakini wanaogopa kuzungumza labda mbele ya media, lakini wanayazungumza wakiwa katika vikundi mbalimbali au wakikutana watu wawili watatu wanazungumza. Mimi nimeona tutafakari jambo hili la huyu nani, Gwajima. Naam. Gwajima, mimi ninadhani kwamba Chama cha Mapinduzi kinapaswa kuwatengeneza kina Gwajima wengi. Naam. Nasema kinapaswa, Chama cha Mapinduzi kinapaswa kuwatengeneza akina Gwajima wengi. Kwa nini? Tunaweza kutoa sababu kadhaa ambazo mimi naziona kwa mtazamo wangu kwamba watu kama Gwajima ambao wako radhi kutoka hadharani kusema ukweli ambao hausemwi, ila jamii inasema, lakini baadhi ya watu ambao kwenye dhamana wanaogopa kuusema, lakini mtu kama Gwajima anatokea hadharani kuusema. Kwa mfano, alikemea swala la utekaji akiomba mamlaka husika zichukue hatua, na Mheshimiwa Rais pia wakati anavunja bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Dodoma, baadaye naye alikuja akasema ama akakemea jambo hilo na kuvitaka vyombo vya ulinzi na usalama hasa jeshi la polisi kwamba vizidishe juhudi za kudhibiti matukio ya utekwaji wa watu. Sasa watu kama hao, mtu kama Gwajima, nadhani CCM inapaswa kuwatengeneza, ndio maana nasema kwamba inapaswa kuwatengeneza akina Gwajima wengi, kwa sababu ni potential katika taifa, ni potential katika chama, kwa sababu ni watu, kwanza Gwajima ni mmoja kati ya watu ambao intellectual. Yeah. Si nitumie Kiswahili gani kwenye hilo, lakini niweze kusema kwamba yeye ni mtu wa kuthubutu katika kusimama kusema ukweli, na mtu yoyote ijulikane, mtu yoyote ambaye anaweza kusema ukweli ama kumwambia kiongozi wake kwa namna moja ama nyingine, au kuiambia jamii kitu fulani ambacho kinaonekana ni kiovu na wengi wanaogopa kukisema, lakini yeye akainuka na kukisema, si mtu wa kawaida. Maana yake huyo mtu anunuliki. Sasa kama ni mtu ambaye hanunuliki, kwa hiyo Gwajima ni mmoja kati ya Watanzania ambao hata serikali inaweza ikawatuma mahala popote, hata kuiwakilisha nchi, kwa sababu tunakuwa na uhakika kabisa tumemtuma mwakilishi wetu ambaye hawezi kununulika. Huo pia ni uspesho wa mtu wa namna hiyo, na ndio maana ninasema akina Gwajima wanapaswa kutengenezwa wengi na Chama cha Mapinduzi. Kwa karakta ya Gwajima, ni mmoja kati ya watu ambao wana uwezo, wana CCM ambao wana uwezo wa kukabiliana na hoja za kina Tundu Lissu, wa kukabiliana na hoja za kina Mwabukusi, na kizazi hiki cha kina Gwajima na kushuka chini kidogo ndicho kizazi cha Chama cha Mapinduzi, ndicho kizazi cha wananchi wa Tanzania. Kizazi cha wazee wengine kimepita. Hicho kizazi kinaangalia maslahi ya wajukuu wao. Hicho kizazi cha wazee na hawa vijana wengine hapa katikati hapa wametokea wanajiita machawa, hakiwezi kumsaidia rais. Sio rahisi sana kumsaidia rais hawa, kwa sababu hawa ni ndio wanao mpaka vijana wa kiume wanatikisa matako mbele ya viongozi. Watamsaidia rais hao? Kila akitaka kuhutubia, akipewa nafasi ya kuhutubia au ya kusema jambo fulani, mpaka aanze kusema namshukuru mama. Watamsaidia mheshimiwa rais kweli hao? Au punga mkono kushoto kulia, si kulia kushoto. Hawa wananchi wa kizazi hiki Wanajua mambo mengi na mengi wanayaona. Yako mahitaji yao ambayo ukiyazungumza hauna haja ya kusema pigeni makofi, watapiga wenyewe kwa sababu wameguswa. Umezungumza mambo yao, umezungumza, umekemea jambo ambalo halitakiwi. Kwa mfano, nikupeni mfano tu. Siku ile tarehe 27 wakati Mheshimiwa Rais anavunja bunge, katika hotuba yake yote pamoja na mambo mengine, jambo mojawapo alipolifika kulisema kwamba nawataka polisi zidisheni juhudi za kudhibiti vitendo vya utekaji. Je, aliomba apigiwe makofi ama bunge lenyewe liliamua kupiga makofi zaidi ya dakika 2? Nakumbuka wabunge hao hao pamoja na watu wengine walipiga makofi siku hiyo. Tunaambiwa kwamba hatuhitaji watu kama Gwajima wanaogwajimanize chama, lakini siku ile makofi yalizidi zaidi Mheshimiwa Rais anapokemea jambo hilo. Ndio maana ninasema kwamba Chama cha Mapinduzi kinayo nafasi sasa nyingine tena, hata kama hawaambiani huko ndani, ni muhimu sana kuwatengeneza akina Gwajima wengi wanaoweza kumwambia mfalme, huku mtaani kuna jambo hili, mfalme, mfalme hili linachukiza watu, mfalme. Akina nani? Akina Gwajima. Na si hilo tu, lakini pia ni mtu ambaye ana ushawishi. Gwajima ana ushawishi kwa sababu ni mnyofu. Watu wanyofu siku zote wana ushawishi kwa sababu wanaweza kusema lolote, hata gumu ambalo watu wengine hawawezi kulisema, kwa sababu yawezekana si wala rushwa. Mtu mkweli siku zote hanunuliki, hana bei. Tutazame watu tulionao. Je, watamsaidia mkubwa ama wanatengeneza michongo yao? Niombe CCM ikiwapendeza watengeneze akina Gwajima wengi, kwa sababu akina Gwajima hawa wakiwa wengi, wakizungumza mambo yanayoigusa jamii, watamtengenezea hata mfalme ukubalifu. Mfalme hata anapoenda kuomba kura hatojieleza sana. Mfalme anapoenda sehemu hatokodi magari ya kuwapeleka watu, kwa sababu watu watakuwa na matumaini kwamba tukae tuenda kumsikiliza mfalme, na hata tukifika matatizo yetu kwa namna moja ama nyingine yatatatuliwa, kwa sababu huyu mtu yuko hivyo. Nirejee mfano ambao nautolea mara nyingi kwamba alipokuwa mwenezi rafiki yangu Paul Makonda, unasema rafiki yangu kwa sababu ni rafiki yangu, ndio naomba uelewe hivyo kwamba ni rafiki yangu kwa sababu mwaka 2012 na mimi pia nilikuwa kiongozi kwenye jumuiya ya vijana ya ngazi ya taifa katika mkutano mkuu wa taifa. Kwa nasema rafiki yangu kwa sababu nilisimama kidete kwa ajili yake wakati anakataliwa na baadhi ya watu, kwa sababu nilikuwa namfahamu. Nirejea kwenye huo mfano kwamba alipokuwa mwenezi akisema ninaenda mkoa wa Iringa, watu wanatoka pande zote za Tanzania kwa sababu wanajua wanaenda kupata majawabu. Chama kinakuwa kwenye mioyo ya watu. Hata viongozi, hata wakisema tunamshukuru aliyemteua, wanasema katika mioyo ya ukweli. Sio hii kusema sema tu ili watu waishi. Ninawasihi Chama cha Mapinduzi kiwapendeza kwamba watengenezwa kina Gwajima wengi. Wakitengenezwa kina Gwajima wengi, wataifanya CCM iendelee kuwa kwenye mioyo ya watu wengi. Leo hii tukumbuke katika sensa iliyopita tunaambiwa tuna watu au Watanzania zaidi ya milioni 60 sasa. Ukianza kudhibiti, yani formula iko hivi, ukianza kudhibiti watu 10 unatengeneza 100. Kwa Sababu jamii inaanza kuhoji kwa nini. Ukidhibiti mmoja umetengeneza 10. Leo hii mfano uko wazi, zinadhibitiwa habari za Gwajima, lakini watu wanaenda kumwangalia na kumtazama Gwajima katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na Facebook. Zinadhibitiwa habari za Polepole, lakini watu ndo wanaenda kila siku huko. Na leo, siku ya leo ametangaza tarehe 29 kwamba saa 3 usiku atazungumza na umma bwana Polepole. Watu wamenunua bando, watu wamenunua simu, watu wameandaa vifaa vyao kwa ajili ya kumsikiliza. Ni vizuri sana sasa, badala ya kudhibiti, tuone namna gani ya kuwatengeneza watu wa namna ya Gwajima ili waweze kukisaidia chama, lakini pia waweze kuisaidia nchi. Watu wasionunulika, watu wasio na bei, si wengi, lakini sasa ni wakati ambao kama nchi tuweze kuwatengeneza. Nimetolea mfano hapa kwamba ni muhimu mtu kama Gwajima ukimtuma kwenye nchi kuwakilisha nchi yako, una uhakika kwamba huyu mtu haendi kufanya biashara kuiuza nchi yetu. Sisemi kwamba labda waliopo wengine ambao wanaenda kuwakilisha nchi wananunulika. Hapana, nazungumzia mfano. Ndio maana nasema kwamba ni muhimu CCM itengeneze watu wengi wenye huruka kama ya Gwajima kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu na unyoofu, ambao anaweza kusema kitu ambacho jamii huku inakisema kwa chini chini, lakini yeye akainuka kusema hadharani, kumshitua mfalme. Mfalme, kuna jambo huku aliko vizuri, watu huku wanakusema, hebu tuende pamoja ili tulidhibiti, tuliondoe hili. Tofauti na wala kusema ndio ndio ndio, unaupiga mwingi. Nimeona tutafakari kwa pamoja jambo hili.